Halo, hii ni Maisha Kamili. Tunakufungulia Biblia uyaone maisha katika mwanga halisi. Nzuri kabisa. Hapa ningetamani kushiriki pamoja nawe siri za maisha, siri za maisha ya ushindi, maisha ya ukweli, maisha ya furaha. Na nisingependa rafiki udanganyike tena. Inapokuja kwenye masuala ya mahusiano, hakuna mpenzi anayepatikana pasipo kutafutwa. Wakati mwingine watu tumesoma ile Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 na kuendelea mpaka 24, tunasema ha, mbona Adamu alilala, Mungu akamletea msaidizi wa kufanana naye, na sisi twende likizo tukalale, Mungu atatuletea vap ghafla. Well, kile kisa kilikuwa kina makusudi yake na malengo yake. Lengo lilikuwa likutufahamisha tu kwamba of course mpenzi ni zawadi kutoka kwa Mungu. Lakini ningependa usikae gizani. Mazingira ya Adamu bustanini ni tofauti na sisi tuliozaliwa baada ya Adamu. Maana baada ya Adamu, Mungu hajawahi kufanya operation kwa wanaume kutoa mwanamke kutoka ubavuni. Hajafanya uumbaji tena. Wanawake au wanaume wanapatikana, na ningependa kuongezea wanatafutwa. Katika Biblia zawadi zote za Mungu, Mungu alitoa kanuni hii katika Mathayo sura ya 7. Hivi ndivyo zawadi za Mungu zinavyopatikana. Katika Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 wa kitabu hiki cha Mathayo anasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Unapotegemea mbaraka wowote wa Mungu, Mungu hatutazamii tulale usingizi. Anatutazamia tuwe macho, tena tukikesha, tukiomba. Omba, omba Mungu akupatie. Mungu ndiye aliyempatia Adam mtu wa kufanana naye, omba naye atakupatia. Lakini uishi kuomba tu. Mibaraka yote tunayoomba kutoka kwa Baba wa mbinguni, Baba anayetoa vipawa vyema au zawadi njema kwa watoto kuliko hata wazazi wanaotupatia zamani hizo. Lakini wazazi wako wanatuunganishia, tunapata wake wazuri. Siku hizi imekuwa ni watu wanajitafutia wenyewe, sawa, kuliko hata wale wazazi waliokuwa wanaweza kutupatia wake wazuri. Mungu anatupatia leo, anaweza kupatia mke mzuri, mwanaume mzuri, lakini zaidi ya kuomba anakutazamia utafute. Tafuta, tafuta. Lakini tunatafutaje? Huwezi kutarajia kwamba utakutana na wanawake pale Mlimani City au Kariakoo au sokoni wamejipanga namna hii, alafu baada ya kuomba unasema Mungu, ni yupi kati ya hawa? Au unafunga macho unasema huyo huyo ambaye mkono wangu utaelekea ndio utapata. No, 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 no. Mungu anatutazamia tutafute. Maisha ni safari. Utakutana na watu mbalimbali. Na huko anasema kuna kutafuta. Hata ndege wa angani wanaolishwa na Baba wa mbinguni wanatafuta chakula, lakini chakula ambacho Mungu anakitoa. Kuna mpenzi ambayo Mungu amekuandalia, lakini lazima umtafute. Unamtafutaje? Kwanza ukitafuta kumjua na kujitambua mbele za Mungu. Mungu, wewe ni nani kwa Mungu na Mungu ni nani kwako? Kama Adamu alivyojitambua alipokuwa bustani ya Eden na akishiriki kazi ambayo Mungu amempatia akiwa katika mahusiano na Mungu tayari. Ndipo alipomtambua Mungu, alipomletea, alimtambua. Akasema huyu anaweza kusaidiana na kazi ambayo Mungu amenipatia. Huyu anaweza kuchukuana na malengo ambayo Mungu ameniitia hapa duniani. Aha, huyu anaweza akachukuana na Na utukufu ambao Mungu amenishirikisha hapa duniani, tabia ambayo Mungu amenishirikisha hapa duniani. Kwa hiyo unaanza kutafuta, sio kuanza kumtafuta mwenzi wa maisha, uanzie hapo, unaanza kutafuta uhusiano, kumtafuta Mungu maishani. Maana ukimpata Mungu unajitambua, alafu unaweza ukamtambua sasa yule ambaye Mungu amekuandalia wa kufanana na wewe ili uweze kukamilisha makusudi aliyokuitia maishani. Labda wewe tayari upo katika mahusiano tayari, uko katika ndoa au uko katika uchumba tayari, bado kuna kazi ya kutafuta yale matarajio, yale vile ile picha au yule mwenzi ambaye unasema huyo ambaye Mungu amenipatia, utaweza kumtambua kadri utakavyozidi kushiriki na mwenzako ile sura ambayo umeiona kwa Baba yako wa mbinguni. Kadri utakavyozidi kushiriki na mwenzako uelewa wako wa Mungu, imani yako ya Mungu, utazidi kumpata mwenzako, utazidi kumwona kama mshirika wako. Unaweza ukajifanyia kutoka kwa mwenzako mtu wa kufanana nawe, mtu ambaye Mungu amekupatia maishani. Kwa kadri utakavyozidi kushiriki ile sura ya Mungu, ile kazi ya Mungu ambayo Mungu amekuitia maishani, yale makusudi ambayo Mungu amekuishia maishani, na yeye utakuta anaendana na wewe. Lakini ikiwa kama uko kwenye ndoa, hata kama ulifanya makosa, uliingia, wanasema sijui choo cha kike, au uliingia kwa makosa, kuna makosa uliyofanya, kwa kuwa mlienda madhabahuni, wala uhitaji kusema ajua nirudi nyuma nimwache. Wewe ni kukaza buti, kukaza buti, kuhakikisha wewe unakuwa ni mabadiliko unayotaka kuyaona kwa mwenzako. Unakuwa ni picha ya Mungu ambayo unataka kuiona kwa mwenzako. Unakuwa vile ambavyo Mungu amekuitia maishani, na utaona mwenzako anachukuana na sura yako. Kwa hiyo kuna kutafuta. Tafuta kuwa Yesu kwa mwenzako, tafuta kuwa Mungu kwa mwenzako, kubeba sura ya Mungu kwa mwenzako, alafu utaona unampata. Nasema hakuna mpenzi anayepatikana pasipo kutafutwa. Unataka kumpata mpenzi katika mume wako uliye naye sasa hivi, mtafute. Mungu akubariki unapotafuta mpenzi, maana mpenzi anapatikana kwa Mungu. Mungu amekwisha mtoa, ni wewe kumtafuta. Mungu akubariki sana kwa hekima yake, kwa macho atakayokufungulia uweze kukutana na mpenzi wako. Bila shaka I can't wait, siwezi kusubiri jinsi utakavyopayuka kama Adamu pale bustanini. Huyu ni mfupa katika mfupa wangu, huyu ni nyama katika nyama yangu, na kweli ataitwa Mrs. Somebody. Mungu akubariki sana. Hii ni Maisha Kamili, tutakufungulia Biblia uyaone maisha. Karibu ushiriki pamoja nasi haya tulioshiriki pamoja nawe, pamoja na wale wapendao, kwa kushare link hapo, kwa kusubscribe ili usikose mafunuo mengine au episodes zingine tutakazoendelea nazo hapa. Mungu awe pamoja nawe. Tungetamani kusikia lakini maoni yako kwa mada hii, hakuna mpenzi anayepatikana pasipo kutafuta. Mpaka wakati mwingine, ni mimi Enos Mwakalindile, rafiki yako katika safari hii ya maisha.